Anafaidi ikabu wanajeshi wa Ulinzi Stars. Boniface Muchiri sasa ni mzuri wa mpira mrefu, tekniki yake ipo bora kabisa. Boniface Muchiri wakati wa kwanza hajairomba kwenye nyavu. Paul Okoth Odhiambo anakwenda kuwatanguliza wanajeshi wa Ulinzi Stars. Lazarazu Vicente Otieno alishindwa kuzuia mpira moja kwa moja na akaupunch, ila Paul Okoth Odhiambo amekwenda kuongeza na mpira unakaa kwenye kamba. Na ubora kabisa alipiga Boniface Muchiri akashindwa kushika harakati ya kupunch. Paul Okoth Odhiambo akauweka mpira kwenye kamba na kuwatanguliza Ulinzi Stars ila kuongeza idadi yake ya magoli kwa kufikia 7 hivi sasa. Paul Okoth Odhiambo, mzee wa trajectory, magoli 7 anayo kwa sasa. Peter Mwasi Mwanyika tafuta Paul Okoth Odhiambo. Paul Okoth Odhiambo anaweka goli lake la pili kwa siku ya leo. Walinda lango wakatili kabisa, basi Paul Okoth Odhiambo yupo ndani ya washambuliaji wazuri kushuhudiwa msimu huu. Goli lake la pili kwa siku ya leo, lakini goli la pili kwa Ulinzi Stars. Very aggressive, anapambana mpaka dakika ya mwisho. Uangalizi ndio uzuri na Peter Mwasi Mwanyika kwenda kumaliza tu kwa utulivu. Composure imekuwa hali ya juu kwake. Magoli 8 sasa anaandikisha msimu huu, anarudi katika nafasi ya kwanza ya wafungaji bora mpaka sasa. Alichokifanya Joy Irungu Waithera ndicho ambacho anakifanya. Sita Masuta, Dinken Mwema haujenda mbali. Muchiri amekwenda chini, penalty. Nafasi hii sasa huenda akapewa Paul Okoth Odhiambo kupata hat-trick ya kwanza. Atapewa mpigaji waliomzoea ama mahali atapewa Paul Okoth Odhiambo. Yupo chini ya Fande Boniface Muchiri, ambapo pakubwa mituta ya penalty anachia alikuwa very late kuweza kufanya tako lile, na sasa huenda akapata pigo jingine. Posta mali anapewa Paul Okoth Odhiambo apate hat-trick yake ya kwanza ndani ya Ulinzi Stars, lakini hat-trick ya kwanza msimu huu. Paul Okoth dhidi yake Vicente Lizarazu. Paul Okoth, the man on a mission, anapata hat-trick ya kwanza kwa msimu huu, imepatikana kwa kupitia Ulinzi Stars. Sasa finali baada ya raundi 15, hat-trick ya kwanza msimu huu inapatikana. Paul Okoth Odhiambo, mzee wa trajectory, amepata jinsi ambavyo penalti ilivyopatikana. Boniface Muchiri akawa muungwana na kumwachia mpira Paul Okoth Odhiambo, aliaminiwa naye akajiamini. Sasa hat-trick ya kwanza inapatikana msimu huu, inapatikana kwa uhakika kabisa. Paul Okoth Odhiambo ameweka goli la tatu, lakini goli lake la tatu.
Tamatika sivyo ambavyo ulivyotarajia, lakini kwa una furaha licha kumepoteza leo kocha.
Ni ukweli tunasema hatukutarajia kufungwa, but baada ya kupoteza mchezaji defender wangu mmoja hapo, kulikuwa stability defense haikuwa jia nini.
Ukiangalia mechi zile tukipoteza hapo nyuma, tukifungwa kabla nichukue usukani kwa zile mechi 10 tulicheza, ilikuwa tumekosa partnership nzuri sana kucheza kwa defense line. Baada ya kupata jeraha tukarudi kwa ile shida tulikuwa nayo hapo nyuma. Na ungeangalia baada hapo tumefunga mabao mawili baadaye kutoka. Kwa hivyo kulikuwa na ile partnership ilikuja, haikuwa imeshikana vizuri, hatujaifanyia kazi. But ile partnership imecheza mechi nne, na ukiangalia hapo nyuma tumerudi kwa ile shida kitambo kufungwa mabao mengi. Ukiangalia upande wa kufunga hatujaweza kufunga, hata ingawa tumecreate nafasi kadhaa hatujaweza kufunga. Kwa hivyo ukiniuliza shida iko wapi? Aya, shida najua, jaribu kutafuta partnership nyingine kando na wale wameweza kucheza, kama wengine wanakuja kucheza na wacheze vizuri. Yeah.
Coach, tunamaliza mwaka 2025, tunakwenda mwaka 2026, tutarajie nini haswa kutoka kwa Posta Rangers pakubwa?
Siwezi ongea kuhusu Posta Rangers kwa mwaka 26. Sijui kitakuwaje. Naweza sema hivi kumbe nimekosea, ama niseme hivi kumbe sio hivyo. Kwa hivyo acha ifike, alafu tutaongea 2026 ikifika. Kwa sasa tuko 2025, tumemaliza 2025. 2026 siwezi ongea.
Nipo na Toskora Paul Okoth Odhiambo Jatugo. Kwanza unajisikiaje? Tunapata hat-trick ya kwanza yako kwa Ulinzi Stars, lakini hat-trick ya kwanza kwa msimu huu kwa ligi kuu kwa jumla.
Nasikia vizuri, ni kitu poa sana na ina motivate mimi kama mchezaji, na pia ni kuwork tu ndio ni push niko hapa.
Naam Paul, safari yako ya soka tumeifuatilia pakubwa, ulikuwepo ligi kuu ukatoka, ukaenda Migori ukarudi chini. Nini haswa kilikupatia msukumo na umeweza kurudi ligini na umeanza kuwa na makali zaidi tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa tumekuona awali?
Ni kuwa tu positive na kwenda kujirecollect na work too hard. Ujitoe tu hapo kwa comfort zone ukuje work, lakini yeah.
Na unafunga mwaka 2025 ukiwa top scorer, magoli 9 yamebaki kwako. Tutarajie nini ama kwa malengo yako msimu huu tutarajie magoli mangapi na unaendea kiatu cha dhahabu pakubwa?
Nitarajie magoli mengi sana msimu huu. Kwa sababu venye naona nikaa nitaichukua.
Na watu wameanza kubishabisha, wanauliza Paul Okoth vipi tutampata msimu ujao? Tutakuona pakubwa zaidi Ulinzi Stars?
Mi bado niko hapa. Hapa ndo home.
Nipo na kocha Steven Ochola ambaye leo ameondoka na alama tatu na salamu nyingi baada ya ushindi. Amefurahi sana coach. Alama tatu pakubwa, magoli matatu baada ya matokeo ambayo sio mazuri, hii leo unapata ushindi. Tena ushindi wa maana kabisa.
Sana sana nashukuru vijana kwa kujitolea kupambana, kwa kujitolea kuweza kucheza mechi ya mwisho wa huu mwaka na kutafuta kupata points tatu, kitu ambacho amekuwa akitafuta kwa zaidi, na pia zile bao tatu pia kutoka kwa Paul. Tunasema shukran sana pia, na tunaweza kumshukuru Mungu kwa sababu tumemwomba sana, maana tumefanya kila kitu kwa uwezo wetu kama binadamu, lakini ilikuwa imefika mahali sasa tunasema ila Jalali atusaidie sasa.
Naam coach, nitakuuliza upande wa kulinda katika mechi zako tano na mwisho umeweza kuruhusu goli. Hii leo umepata clean sheet. Nadhani ni kitu ambacho utaweza kujivunia, lakini tulirekebisha wapi kuhakikisha siku ya leo tuweza kuruhusu goli lolote?
Yeah, mwanzoni pale ukinioji nilikueleza kwamba leo tungependa sana kupata clean sheet. Kitu ambayo tumekuwa tukizungumzia sana katika mazoezi, katika mikutano yote ambayo tumekuwa nayo. Marekebisho ambayo tumefanya kidogo ni tactical, kumaanisha zile lines zetu tuliziweka zikuwe close kidogo, tuweze kuwa kama block either kwenda mbele ama kushuka nyuma, alafu tukue makini sana wakati opponent anaingia katika sehemu yetu ya kudefend, na imetusaidia sana leo, ila kuna nafasi moja ama mbili ambazo Timothy kweli ametusaidia sana. Nilikwambia Timothy si mbaya ukimcompare na Rex, pia wote ni wazuri, ila kila mtu siku yake anaweza kuwa siku mbaya ama anaweza kuwa na siku nzuri, na leo kweli Timothy pia ametoka katika mechi.
Naam coach, tunashukuru Mungu tumemaliza mechi za mwaka 2025. Kwa mwaka 2026 tunatarajia nini kutoka kwa Ulinzi Stars? Tutaongeza idadi ya wachezaji katika sehemu gani tutakwenda kuweza kunogesha kuhakikisha kwa tunamaliza kwa ubora na kuweza kurudisha Ulinzi Stars kwenye heshima ambayo imekuwepo miaka ya nyuma?
Mungu akijalia, tuna mwaka mpya, tutajaribu kufanya usajili katika sehemu moja ama mbili ili kuweza kuboresha matokeo ya timu. Katika maybe upande wa ulinzi kidogo tunafikiria maybe, alafu tuongeze watu wawili watatu ambao wataweza kuingiana na mfumo wetu ili tuweze kupata matokeo bora zaidi.
Tunavunja kambi kwa Krismasi ama tunaendelea na mazoezi?
Kwa saizi hatuna budi watu wakasherehekea kwanza na familia yao, wakasherehekea hizi points tatu na bao tatu.